Ni kitu gani ukipendi kwenye mapenzi?
Kitu ambacho sikipendi kwenye mapenzi, mpenzi wangu kuniambia amechoka.
E bwana, mambo vipi, inakuwaje? I hope hali ipo shwari, kila kitu kipo vizuri. Niite Mtemi Titus, na kama kawaida kwenye channel ya Mtemi Titus, hivi ndivyo sisi hufanya. Leo hii bwana, nimepatana na rapa mmoja amazing kutoka 003. E bwana, jamaa anaitwa Chibo Dee, na sio rapa tu, Omwamba ni mwanaharakati. Sijui kama unanielewa. Mambo vipi brother?
Mambo poa sana, Mungu anasaidia, inakuwaje?
Shwari.
Kama kawa, uzima mwingi, Mungu ana bless mazee.
E bwana, vipi harakati zinasemaje?
Harakati zinaenda vizuri, Mungu anasaidia, tumepata support, vitu vinasonga. Cha msingi tu yasiwe na mwiko sana ili tukapata ugali. Nataka yawe at least yaweze kusongwa ili yawe na nywele kubwa. Najua mnashanielewa ama mjanielewa?
Sijui kama umemuelewa. So Papa Chibo Dee, jina lako halisi, tuseme sasa nikitoa simu nikuwekeka kitu M-Pesa itasoma jina gani?
Yeah. Hapo uking'anua simu kisha nitumia kwa M-Pesa yangu, mimi kwa jina naitwa Nelson Randu Chiboni. Hiyo ni majina ya kiserikali kabisa. Na jina la kutafutia ugali kwa sanaa naitwa Chibo Dee. Nimetoa Chiboni mpaka Chibo alafu nikaongeza D. Hii D ni ya deal, lakini sio deal zingine zote, ni za harakati na hip hop. That's it. Yeah.
Shukran sana. E bwana, katika utafiti wangu na kama sijakosea utakuwa una zaidi ya miaka 5 kwenye game ya hip hop ama haipungui miaka 5. Sijui unaweza ukatuhakikishia una miaka mingapi hasa?
Kwenye official kwenye game sasa 2018 mpaka sasa hivi ni miaka 6, lakini katika nilivyoanza kurekodi 2014, kwa nilianza kurekodi kitambo. Lakini katika masuala ya kushika sanaa, ina maana kujiregister na mambo ya copyright kila kitu ni 2018. Yeah.
Pengine ni watu wamekuwa wakiongelea sana kwamba hip hop haiuzi, hip hop hailipi. Sijui hapo unaweza ukasemaje?
Hip hop inalipa, hip hop ni inalipa, lakini kabla uangalie malipo inafaa uangalie pia jamii kwanza, ndio malipo yanakuja baadaye. Hip hop ukiangalia malipo kwanza hayakuji, inafaa uangalie jamii kwanza, malipo yatakuja kupitia hiyo hiyo jamii. Lakini ukianza kuangalia pesa kwenye hip hop, bro utazengua. Yeah. Lakini hip hop inalipa. Nategemea tu kama mjasiriamali, na maana entrepreneur, ujue kwamba hii inafanya kwa ajili ya kusaidia wananchi ama watu wangu kiharakati, baadaye ndo pesa inakuja. Lakini ukitaka kufanya hiyo game tayari unaanza hip hop alafu unataka kupata mokoto, mwanangu unaingia kwenye depression na vitu vingine ambavyo havifai.
Watu wengi ama Wakenya mara nyingi inasemekana kwamba hawapendi sana vitu vigumu, na Chibo Dee bila shaka wanafanya ngumu nyeusi, kwa maana huenda ikawa ni kiharakati, huenda ikawa pia ni falsafa ama kuna ile mitazamo na nadharia ambayo mtu anakuwa nayo kuhusiana na kitu fulani, yani anaelimisha zaidi, lazima ukae ufikirie sana. Sijui hapo unasemaje, soko liko vipi?
Okay, soko, unajua mziki ni bahari pana bana. Hawezi kuambiwa kwamba saizi biashara ya pwani hapa asubuhi utengeneze chapati, maharage nazi na maandazi, hiyo peke yake. Yaani unataka hivyo hivyo tayari. Lakini ukumbuke hapa pwani hapa hapa kila mmoja akisema atakao biashara hiyo hiyo itakuwa na competition kubwa. Lakini sasa hivi uanze kutengeneza viazi sijui ndumaa. Sasa utapata kuna watu ambao wanapenda ndumaa asubuhi asubuhi, kwa utawapata. Kwa hiyo katika kama mziki ni bahari pana na sanaa ni bahari pana, inafaa uitengenezee mazingira yako kupata maokoto. Ukisema kwamba mapiano sasa hivi ya mapiano ndio kwa mapiano, kila mmoja uko mapiano. Sasa akitaka bidhaa mapiano anapata tayari hapa anapata. Lakini sasa akitaka hip hop anajua ngoja niende kwa fulani na fulani. Kwa sababu pia mziki unajua nikishaongea na ninaongea tena kwamba mziki wa hip hop ni worldwide music style. Lakini hizi muziki zingine unakupata kila nchi na style zao. Lakini sasa muziki wa hip hop unaweza kwenda India, ukaenda Japan ukasikia nyimbo za hip hop. Na haibadiliki, yani hip hop ni hip hop. So watu huu unani tu kubadilika ni kiupepo. Unafanya mamiduara, unafanya ma style fulani, mataarabu nini, lakini inaisha ladha. Hip hop itaendelea kubaki tu kama nguzo. So biashara hip hop ipo na biashara hip hop iko dunia mzima. Unaweza kwenda China ama India ukaenda kurap Kiswahili na beat wakajua huwa anaenda na instrumental ni mkali anachana. Si lazima kwamba rap ki India. Lakini sasa ukaenda mapiano kule watu hawataelewa. Ushaelewa vizuri? Watu watashangaa, lakini kama ni hip hop unajua ni style fulani ya hip hop. Ushaelewa? So hip hop inalipa. Cha msingi sasa usiingie kwenye hip hop ukitaka maokoto kwanza.
Yeah, inafaa uingie kwenye hip hop, malengo yako kwenye hiyo game ni nini? That's it.
Bwana Chibo Dee amenikumbusha msemo, methali moja ya Kiswahili, sikumbuki ni msemo ama ni methali. Wanakuambia kwamba panya, paka hata umlishe nini, maslabaye panya tu. Yaani atakula samaki, atapata kitoweo, atakula nywa maziwa, lakini bwana atarudi kwa maskani yake ya panya. Sisemi kitu. Na pengine changamoto ambazo wanapitia marappers, kwa sababu soko ni gumu, alafu watu ni wachache, watu wengi wako kwa amapiano, kugeuza geuza macho. Changamoto ziko vipi?
Okay, changamoto ni moja tu kwamba nilizungumza, tazungumza tena kwamba hip hop ni utamaduni, na maana hip hop ni culture na hip hop sio uhuni, lakini kwenye hiyo hip hop kuna wahuni ndani yake. Kwa wale wahuni ambao wameingia kwenye hip hop ndio wanafanya sisi ambao tuko real na culture tunaanza. Kwingine unaweza pata mtu ni rapa mkali ana nidhamu, na naambia ni wale marapa wa kushika matroza wakiperform, inaonekana tabia zao ni mbovu, lakini sio hivyo. Lakini kwenye hip hop, hip hop yenyewe sio huni, ni maisha ya kawaida tunapitia kama culture, maisha kila siku. Lakini sasa kuna watu ambao ni wahuni wa katika hiyo hip hop ndio wanatuharibia sisi, tunapata changamoto kubwa kubwa kama marappers ama hip hop artists. Ya hiyo tu ndo changamoto. Hip hop sio huni, lakini kuna wahuni ambao wanaishi kwenye hip hop. That's it.
Pengine serikali yetu ya kaunti ya Kilifi imeweka mikakati gani kuhakikisha kwamba muziki unatambulika, wana hip hop angalau bwana kuna kitu ambacho mnapata, either experience ama pia maoko. Simalizii.
Okay, kwanza ujue katika wasanii wakubwa Kenya, Tanzania, Kilifi, Mombasa, tusidanganyane, wasanii wakubwa ni wa hip hop hata kidunia. Kwa hiyo unapozungumza hip hop unaongelea muziki ambao una mauzo makubwa duniani kwanza. Kwa hiyo katika serikali ya mstahiki Governor Gideon Maitha Mung'aro, ya sio kwa ajili ya wana hip hop peke yake, ni kwa ajili ya sanaa ya waimbaji, wachoraji na wachezaji kandanda. Mpaka sasa hizi kuna movement za Governors Cup ambazo zinaendelea sasa hivi za katika sub county malize, tuingie katika mfumbo wa final, tujue yupi mshindi na wale washindi wanapata ajira katika kaunti yetu ya Kilifi. Na pia hivyo hivyo kwamba katika sekta ya sanaa tulikuwa na gavana mwanzoni wa mwezi wa pili, tukakaa naye kikao, tukazungumza mengi naye. Kuna masuala ya kujenga, kutengeneza theater Kilifi na pia mambo ya awareness tulizungumza naye kuhusu bima linda msanii, kama wasanii wa Kilifi wote wapate bima ili wanapoumwa msanii awe anaweza kujitibu. Hiyo ni moja kati ya muundombinu ama katika matarajio ambao gavana ametuahidi na anaendelea tu katika process. Kwa hiyo gavana saizi ameamua kusapoti sanaa na sanaa katika kaunti zote 47. Tukisema talanta natoa Kilifi, na saizi gavana amejizatiti kuamua kwamba anasapoti sanaa ya Kilifi, waimbaji, wachezaji wa tamaduni na katika uchoraji na kadhalika. So saizi serikali imeamua kuinvest kwa vijana, na pia shout out kwa waziri CSC Ruth Mamasha, waziri wa vijana na michezo pamoja na jinsia, waziri wetu wa sanaa kwa ujumla Dr. Ruth Mamasha, shout out kwake kwa sababu anaupiga mwingi, anasapoti wasanii na pia anasapoti movement zote za vijana kuhakikisha vijana wanapata elimu, wanapata hawabaguliwi, na pia vijana wanajiajiri katika kile kitu ambacho wanafanya katika creativity zao. Wengine ni wachoraji, wengine ni wacheza kandanda, na sisi kama wasanii tunashukuru kumpata gavana mchapakazi Gideon Maitha Mung'aro na naibu wake Ruth Mamasha ambaye ni waziri na naibu wa waziri, naibu kumradhi, na naibu wa gavana Flora Chibule. Kwa hiyo katika serikali yetu ya kaunti ya Kilifi saizi ni mwamko mpya, kile kitu ambacho tulikuwa tunalia kama wasanii sasa hivi tumekipata. Kwa hiyo ni kuwa na subra, kila kitu kinaenda sawa. Ndio maana mpaka my brother, big brother Yusuf Kombo Susumila alisema 001 huni part Doro, niko 003 Kilifi kwa Mung'aro. So round hii ni Kilifi to the world. So march to Kilifi, don't miss our show, Spoken Word Homecoming Show at Juaba Social Hall, Mkoroshoni on 23rd. It's official launching ya poetry. Kisha tunafanya assessment, turudi Nairobi Kenya Cultural Center Theatre tukafanya graduation, turudi kuja kuhamasisha jamii yetu ya Kilifi na Pwani kwa ujumla. So that's it. Unajua ukiniachia mic naongea sana. Mimi mtangazaji pia ni kuhoji.
Hapana, sijui umemwelewa. Anyway, imeisha hivyo.
Kitu kinachokwenda kufuata ni the entertainment part ambayo umeisubiria sana. Haya ni maswali ya haraka haraka, tufikiri sana eh. Bwana, umeng'ara, umependeza.
Asante.
Pengine nguo ama kiatu kizidi pesa ngapi huwezi nunua?
Mimi siwezi nunua kiatu cha 5,000 kuendelea, kwa sababu huwezi kununua kiatu 5,000 alafu kuna watu pale nje wamelala njaa. Katika mazingira ambayo nimetoka mimi binafsi, siwezi nunua kiatu 5,000 kuendelea. Alafu mastaa wasanii wasijanganye kwamba amenunua 10,000 nani, hizo ni show off. Kuna maisha halisi. Mimi mbona naishi kihalisia na mtonyo inaingia tu fresh.
Pengine ikitokea rafiki yako ama mwanao wa karibu ameweza kugonga demu ambaye ameathirika, ushauri wako unaweza mpatia ni ushauri gani?
Tamwambia tu akule dozi, maisha yasonge. Hey, hiyo meze dozi, maisha yasonge, kwa sababu kuna maisha baadaye ukishakuwa mpatano, kwa sababu sio ugonjwa ambao labda ukiupata unakufa kesho. Ukizingatia masharti ya daktari unaweza kuishi mara miaka mingi kushinda hata yule ambaye hajaathirika. Yeah.
Safi. Ushaipotea mjini?
Mwanangu ushapotea.
Hebu kwa kifupi tu tuelezee ilikuwaje?
Mimi nimekuwa nakaa Nairobi CBD pale katika River Road, kuna hoteli kwa inaitwa Dekasa, lakini tulikuwa tukitoka tulikuwa tunafanya KCC Kenya Cultural Center, mara nyingine tunafanya masomo yetu nani Kenyatta University Campus. Na nikasema kwamba nikawa na msichana anaitwa Dorin, anatoka Turkana, ni poet mwenzangu ambao tulikuwa sote katika class KCC. Sasa bana nikamwambia twende na kujua, ushaelewa vizuri. Kajua napita barabara ya kwanza, ya pili, ya tatu naunganisha naingia. Kumbe sasa ilikuwa si barabara tatu. Yaani hizo barabara ilikuwa ni sababu ya nne, mimi nikaingia. Kaenda pale anasema huku sasa tumepotea majira saa 12 saa moja moja. Nataka kutoa Google Map niangalie direction, kuna vibaka wa kupora simu. Unapata ile sasa nikakaa dilema, lakini kwa nani, kwa msaidi zaidi. Kwa kuna kakangu mkubwa anaitwa Samson Mangwenje, my big brother, another poet from Kilifi County. Tukakutana, imagine tuko pale, tuko stranded, akapita pale, nini mbona umesimama? Tukapiga design kwamba tulikuwa tunakungoja, tumeona uko nyuma, kwa hiyo twende zetu, tukamfuatia mkumbo yani. Lakini baadaye nikamwambia mwanangu ulikuwa nimepotea.
Umepigwa eh. Ni mademu gani ambao huwezi hang nao?
Unajua unapozungumza mademu nazungumza wanawake. Wanawake wote ni bora, inategemea tuna tabia ya mtu. Yeah.
Sasa kile kitu ambacho ukipendi kutoka kwa wanawake ni gani?
Kila mmoja mwanamke, kila mwanamke unajua ana tabia zake. Unapata mimi binafsi, okay, kuna starehe, lakini huwa sipendi mwanamke ambaye ana smoke, anachana goka, miraa, anakunywa pombe, mlevi. Huwa naona ni kama amenipanda utosini hivi. Kwa sababu gani? Mimi mwenyewe situmii kilevi chochote kama mwanaharakati. Situmii sigara, bangi, unga, hizi bia au pombe ya kienyeji ambayo ni mnazi uchi. Situmii kileo chochote. Kwa hiyo kukaa na rafiki ambaye mwanaume rafiki anaweza kuwa analewa kwa sababu sasa hiyo ni nani yake amechagua, fine, sina tatizo na, lakini mwanamke wangu alafu na date naye alafu ni mlevi, hiyo siwezi. Yaani mpaka amelewa, wewe ulewe wewe kama mwanamke, yaani anaanza kusema kwa mwanamke. Sasa inakuwa kuna vitu fulani unaona siwezi date kwa sababu akianza akilewa sasa anakaa mbele ndo mwanaume ananikalia kwenye utoso hivyo. Lakini sio kwamba eti ni wabaya wanawake wanaolewa, nimeongea tu kwa niaba ya relationship yangu unayohitaji hivyo.
Ni kitu gani ukipendi kwenye mapenzi?
Kitu ambacho sikipendi kwenye mapenzi, mpenzi wangu kuniambia amechoka. Wakati sasa sina nauli, excuse bro. Wakati sasa sina nauli, nimebidi tumetembea mguu kutoka Mkoroshoni mpaka Tezo, alafu naambia amechoka, huwa sipendi. Wao nataka yule mwanamke ambaye yuko ngangari akiamua kwamba tunaenda, tunaenda. Sina nauli, sasa tunakanyaga kutoka Lambada mpaka nani, mpaka Majengo, tunaamua tunatembea mguu. Sio useme kwamba nimechoka, mimi slay kwenye sitaki. Sema ulikuwa umechoka, ulikuwa umecheka, umenukuu vibaya. Nilikuwa maanisha kwamba mwanamke ambaye ngangari anaweza yani vyovyote uko physical fit. Tunaamua tukatembea mguu pia.
Bwana, wanaharakati wana maneno mengi. Pengine ni sehemu gani tatu ambazo ungependa kuzizuru iwapo umelipiwa kila kitu, nauli, mahali kwa kukaa, kila kitu?
Sehemu tatu ambazo naweza kuzizuru ukilipiwa nauli na kila kitu kuanzia malaji mpaka usafiri. Da. Haraka haraka
Duniani, duniani tu.
duniani. Mi sasa kitu ambacho nataka kwenda zuru, unajua mimi mtu wa history sana na ni mtu ambaye huwa anapenda kufuatilia vitu vingi. Ningetaka kujua vingi zaidi kuhusu swala la Shakahola Ningependa sana kwenda kulipiwa kusimamia Shakahola, kwenda kuangalia nini ambacho kipo. Mimi mtu wa historical na Kilifi na vitu vingi ambavyo kidunia Kilifi yani imebeba vitu vingi kihistoria na vitu vizuri ambavyo viko. So ningependa kutembea. Mtu akisema sasa nataka kunilipia, mwambia twende Shakahola, nataka kwenda kama camp kama mwezi ili nijue nikitoka kule natoka na documentary yangu kuhusu Shakahola kama mwanaharakati, kwa sababu ni Kilifi County na ni county ambayo naipenda. Yeah.
Umeniambia wewe ni mwanahistoria eh? Pengine unaweza ukaniambia ni nani aligundua baiskeli?
Ha, aligundua baiskeli simjui jina kwa sababu sikutaka kufuatilia, kwa sababu baiskeli tengenezwa na wazungu. Kwa hiyo katika historia ya wazungu mimi nafuatilia historia ya pwani kwa ujumla, Kenya na Afrika. Yeah.
Aha. Simu ya mwisho uliyopigiwa kabla tuonane ilikuwa ni simu ya nani?
Imepigiwa na director kutoka Kenya Cultural Center na mpaka sasa ananipigia. Tulikuwa tunazungumza, tunaongea, kuna vitu alikuwa nimweleze kuhusu our coming show in Kilifi.
Message gani ukitumia huwezi jibu?
Baby umekula?
Kwani huwezi jibu hiyo?
Ni kwamba huwa nimekula fare ama nimekula nini?
Hebu tukimalizia, hebu ambia mtazamaji wapi anaweza akakupata, wapi anaweza akapata vibao vyako na akaweza kuvipakua.
Mimi niko YouTube, niko Boomplay, niko Audiomack, niko Spotify, muziki wangu unaweza kupata huko, na pia katika social media handles zangu za Facebook, TikTok, WhatsApp. Ah, sorry, it's not WhatsApp. Unajua juu Safaricom imepandisha bei ya data, that's why huwezi kunipata WhatsApp, Instagram, TikTok, labda Facebook juu iko free. So unaweza kunipata Facebook, TikTok, hizo handle zote kwa jina la Chibo Dee. Natumia Chibodee, yeah.
Safi. Huu mwamba sijui nimwachilie, lakini kuna swali moja ambalo nimeshtuliwa na director wangu.
Uliza.
Ni msanii gani kimtazamo wako? Nani msanii bora wa hiphop ukijiondoa wewe mwenyewe katika nchi ya Kenya?
Kaa la moto kiumbe bwana, ndiyo ya leo kali. Kaa la moto.
Bila shaka, shukran sana kwa kuweza kufika leo na kuweza kufanya mahojiano na sisi.
Pia shukran sana kwa Titus Mtemi, Titus Mtemi Alice Titus, shout out sana. Iko love mazee, iko love sana.
Shukran sana, imetisha. Ilikuwa ni interview na Chibo Dee. Chibo Dee tumeweza kupiga story nyingi, ameweza kufunguka mambo mengi. Cha msingi hakikisha una subscribe, fika kwenye social media handles za kwake, mpatie support, subscribe, share. Alafu kama kawaida pa Mtemi Titus, hivyo ndivyo tulivyomaliza. Cha msingi subscribe, maana kitu kitakapoachiliwa utakuwa ndio mtu wa kwanza kuweza kukipata. Nyuma ya kamera amesimama Papa Juma Waziri. E bwana, bumba.